Mwenyezi Mungu amnawirishie kaburi lake huko alipo, na huyo ambaye matarajio yake ni kutaka Mwenyezi Mungu. Tunakuja kutangaza michango. Naam. Naam. Tunaanza na grupu la maendeleo. Tunaye Bwana Abu Rashid wa Sweden, Abui Rashid wa Sweden ametoa shilingi 5,000 kama kawaida.
Abui.
Muhammad Hamisi na marehemu wazazi wake wawili Sweden shilingi 10,000. Anat Sefu Ngokolo shilingi 2,000. Hajat Dhuriat Abedi Dar es Salaam shilingi 2,000. Shebe Zamzam wa Sweden shilingi 5,000. Hajat Mamvua Jilumbi shilingi wa Lubaga shilingi 10,000. Sadaka marehemu Awena Abdallah Muhammad Dar es Salaam shilingi 30,000. Sadaka marehemu Mzee Jumanne Donda mtaa wa Uthmani shilingi 2,000. Sadaka marehemu Mwajuma Abubakar shilingi 2,500. Dr. Abbas Ram Uzunguni shilingi 10,000. Rehema Mahega mtaa wa Uthmani shilingi 5,000. Salim wa Sweden shilingi 5,000. Bwana Maulidi Kisai, tulikuwa tukisema Lebanoni. Bwana Maulidi, hebu simama. Huyu bwana alikuwa Lebanon, kila wiki alikuwa akitoa mara elfu ngapi elfu ngapi. Ndio huyu bwana Kisai kwa sadaka zile na michango ile, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemrejesha salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amdumishe katika kheri hiyo. Huyo ndio bwana Maulidi Kisai aliyokuwa Lebanoni kwa ajili ya ulinzi wa nini, wa amani wa dunia. Katoa shilingi 100,000.
Takbir.
Yaani kabeba msikiti mzima, sio na ziada, ndivyo eh. Hiyo ni sadaka inachangwa na msikiti mzima. Kwa hiyo jumla ya sadaka zilizotoka kwenye kupitia grupu la maendeleo ni shilingi 188,500. Haya, tuje msikitini sasa. Tunaanza na Takwa Ndala. Takwa Ndala umechanga shilingi 82,000 kama kawaida na kama ilivyo matarajio yetu. Istiqama Lubaga shilingi 82,000. Mimi nasoma kilichoandikwa. 80 na ngapi? Mtakuwa mmerekebisha huko, maana mnasababisha nikosolewe. Istiqama Lubaga shilingi 82,000 ni shilingi 83. Waandishi andikeni vizuri, mnasababisha viongozi wanaowasilisha fedha waonekane wamefikisha kinyume na jinsi walivyochanga katika maeneo yao. Na mimi siwezi kuota njozi kwamba hapa ni hivi, nasema kama kilivyoandikwa. Kwa hiyo Istiqama Lubaga shilingi 82,000, Nurul Huda viwanja vya Maduu shilingi 82,000, Rahmani Bondeni shilingi 82,000, Kadiria Ndala Msufini shilingi 82,000, Rahmani Mwalugoe shilingi 82,000, Mufti Simba 267,000, Muumini Mwasele shilingi 74,000, ofisi ya BAKWATA kata 8,000. Muumini Mwasele, Muumini Mwasele shilingi 72,000. Bado ngapi hapo? Naam, Salimini, mnadaiwa shilingi 10,000.
8,000. 8,000.
74.
Nabaki 8,000.
Na mimi nimesomaje? 72. Mnadaiwa shilingi 8,000. Sawa?
Na lazima mzitoe, na viongozi wa hapa watakapolipa hao mtuambie kwamba wamelipa. Hakuna utani katika jambo hili. Ofisi ya kata shilingi 8,000. Kwa nini? Katibu, kwa nini?
Naam. Wajumbe hawachangi wao, hawahudhuria hata waliohudhuria ndio waliochanga.
Tutaonana huko mwisho wa shughuli. Kwa hiyo fedha kutoka misikitini tumekusanya jumla ya shilingi 841,000. 841,000.